Bana, tukiendelea kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea katika taifa la Israeli na Palestina au Gaza, ni kwamba tayari kundi la Hamas limewachia mateka wawili wa Marekani ambao ni mama na binti yake. Ya taarifa anasema kwamba mateka wawili wa Marekani Judith na Natalia Raanan wameachiliwa huru na kundi la Hamas. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel imethibitisha kwamba mateka wawili wa Marekani, mama Judith Raanan na binti yake Natalia, waliachiwa kutoka mikononi mwa kundi la Hamas. Taarifa hiyo inaongeza kuwa Brigedia Jenerali Gal Hechi na vikosi vingine vya usalama waliopokea kwenye mpaka wa ukanda wa Gaza. Wawili hao walikuwa wakiwatembelea jamaa zao huko Nahal Oz Kibbutz kusini mwa Israel karibuni na Gaza walipotekwa nyara na Hamas katika mashambulizi ya Oktoba 7. Bado kuna karibu mateka 200 ambao bado wanashikiliwa na Hamas huko Gaza. Rais wa Marekani Joe Biden afurahia sana wakati wa kuachiliwa kwa mateka wake wa Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa taarifa kujibu kuachiliwa kwa wa Marekani Judith Natalia Raanan akisema anafurahi na kwamba hivi karibuni wataunganishwa tena na familia yao. Alisema raia wa Marekani wanaoshikiliwa na Hamas tangu tarehe 7 Oktoba wamevumilia majaribu mabaya siku hizi 14 zilizopita, akiongeza kuwa watapata uungwaji mkono kamili wa serikali ya Marekani wanapopona na kurejea katika hali ya kawaida. Biden alizishukuru serikali zote mbili, Qatar na Israeli, kwa kufanya kazi pamoja ili kuwezesha kuachiliwa huru, na akasema serikali yake inafanya kazi mchana na usiku kuwakomboa raia wa Marekani waliotekwa na Hamas. Kama rais, sina kipaumbele cha juu zaidi kuliko usalama wa Marekani wanaoshikiliwa mateka kote ulimwenguni. Tukiendelea kupata taarifa mbalimbali, mimi ni Elmando kutoka Bongo5. Hawa mateka walitekwaje na kundi la Hamas? Judith na Natalia ni sehemu ya familia kubwa iliyojikuta katika vita ya Israeli na Gaza. Walikuwa nchini Israeli kusherehekea siku ya kuzaliwa ya 85 ya mama Judith Tamar Raanan na kuhitimu kwa Natalia kutoka shule ya upili. Walikuwa wamepanga kurejea nyumbani nchini Marekani mapema, lakini walibadilisha safari zao za ndege ili kukaa Israeli kwa muda mrefu zaidi. Walichukuliwa kutoka Kibbutz Nahal Oz wakati wa mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba. Tamar Raanan mwenzi yake Yahil walinusurika kwa kujificha katika chumba chao salama nyumbani huko Nahal Oz, ambapo waliokolewa na vikosi vya IDF ambavyo ni vikosi vya Israeli. Wanafamilia wengine wanane wamepotea kutoka Kibbutz Be'eri na watatu waliuawa akiwemo mlezi. Dr. Shoshan Haran 67, binti yake Aden Shahon 38, mpenzi wa Aden Talei Shahom 38, watoto wao Nahe na Yahel ambao wana miaka 3 na miaka 8 wanaaminika kutekwa nyara kutoka nyumbani kwao. Kulingana na Fair Planet, shirika lisilo la kiserikali ambalo Dr. Haran alianzisha, simu ambayo ilikuwa ya mume wake Avishalom ilifuatiliwa hadi Gaza na wanaaminika kuwa familia nzima ilichukuliwa. Avishalom Haram, mwanauchumi na raia wa Ujerumani na Israeli, alithibitisha kwamba mume wa Licha Aaron Kipsi ambaye alikuwa na umri wa miaka 66 na alikuwa raia wa Italy aliuawa. Familia ilisema Paul Vincent Castellville ambaye alikuwa mlezi wa Evter Kia pia aliuawa. Hatimaye msaada waanza kuingia Gaza. Kuna msururu wa shughuli kwenye kivuko cha Rafah ambao kiko nchini Misri kwa sasa hivi. Baadhi ya picha zimesambaa zikionyesha malori mbalimbali yakiingia kwa ajili ya kupeleka msaada katika eneo la Gaza. Kivuko cha Rafah kimefunguliwa huku picha za moja kwa moja zikionyesha malori yakiingia kwenye mpaka kutoka Misri kuelekea Gaza. Haijulikani ni kwa muda gani kivuko kitabaki wazi. Israeli hadi sasa imekubali kuruhusu malori 20 kuingia Gaza. Malori hayo imebeba chakula, maji, dawa, lakini hayana mafuta. Yanaingia Gaza kupitia kivuko cha kusini Cha Misri. Wakati malori yanaingia, yameonekana raia mbalimbali pamoja na walinzi wakifanya sherehe na kushangilia baada ya malori yaliporuhusiwa kupita lango la kivuko cha Rafah kuingia Gaza. Walikuwepo upande wa Misri walianza kusherekea kama picha zinavyoonyesha. Tunaona picha za malori yasiyo na chochote zikiwa zimeegeshwa upande wa Gaza kwenye kivuko cha mpaka wa Rafah zikisubiri kupakiwa na misaada iliyoingia kutoka Misri. Hiyo ni taarifa ya mwandishi wa habari wa BBC wa Gaza, Rushid Abul Aluf. Anasema misaada hiyo pia ni pamoja na dawa, chakula, lakini si mafuta. Inahamishiwa kwenye malori madogo ya Palestina ili kusambazwa katika ukanda wa Gaza. Pia shughuli kutoka upande wa Misri zinaweza kuonekana. Kuna mashine za kuinua mizigo kutoka kwa malori ambayo yakiingia lango la kuingilia. Israeli yataka raia wake kuondoka Misri na Jordan. Haijaelezwa ni kwa nini Israeli inatoa taarifa hiyo. Serikali ya Israeli imewaambia raia wake walioko Misri na Jordan kuondoka haraka iwezekanavyo, shirika la habari la AFP limeripoti. Shirika hilo la habari linanukuu taarifa kutoka kwa Baraza la Usalama wa Taifa wa Israel ambalo linasema inatoa onyo lake la usafiri kwa Misri pamoja na Sinai na Jordan hadi ngazi ya 4, tishio kubwa. Mapendekezo ya kutosafiri kwenda nchi hizi kwa wale wanaokaa maeneo hayo kuondoka haraka iwezekanavyo. Mapema wiki hii kiwango cha onyo kiliongezwa vilevile kwa Uturuki na raia Israeli, huku waliagizwa kuondoka.